Iwapo kuna ofa ya Hassan na Twaha, mnalipokeaje hilo katika uzito ambao utahitajika?
Ndio. Yaani nikisema kwa usahihi, ili tukate mzizi wa fitna, kwa sababu haya maongezi yanaongelewa sana, lazima awe na hatma na yajulikane mwisho wake ni nini.
Ndio.
Na hizi yule bwana alivyoongea hajakosea, atokee tu kingpin ambaye amejidhatiti na hili jambo, aliweke mezani. Adil na mimi najua nitadeal naye vipi huyu bwana, ili tukate tu haya maongezi, kwa sababu imekuwa too much ya huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana, mwisho tunakuwa tunatengeneza uhasama ambao bwana mimi timu hii wala hatuna timu, lakini utasikia mimi timu hii, timu hii, wenyewe wakutana huko inakuwa ni vurugu.
Yeah.
So ili tuliweke sawa, they should be serious, watutafute, tukae mezani, kieleweke, tufanye mambo. Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi kama kweli wanalihitaji.
Yeah.
Lisikae tena tukawa tunatengeneza matabaka alafu tena wakawa wanaokuja new generations wakawa hawajielewi ni nini sasa hapa kumekuwa kama tuko East Coast na West Coast, kumbe sote ni coast moja tu.
Na West Coast. Yeah.
Yeah.
Wala kwa mara ya kwanza mmelisikia hilo exclusivity limezungumzwa na meneja hapa Huzaifa. Sasa nirudi kwa Hassan. Hassan, utayari wako uko vipi kama litatendeka na mzigo ukawekwa ambao mmeridhia, meneja karidhia,
Yes. Mimi sina la kusema, maneno yote amemaliza bwana hapa. Kama mahari itatosheleza, ndoa itafungwa tu.
Basi tosha.
That's all I can say.
na wewe imekukaa moyoni vile, yaani kwamba maneno yamekuwa mengi kwa watu kuliko kwenu nyinyi mabondia?
Alafu uhalisia ni kitu kidogo tu na kitu rahisi.
Alafu mara nyingi sana huwa na discuss naye ile swala, japokuwa naliruka, lakini ambaye ipo siku litafika hatma, sababu lengo na madhumuni ni mengine ya kwako, lakini watazamaji au watu ambao wapo wao pia na perception yao ni tofauti ya utazamaji, lakini ipo siku. So yeah.
Let's make that happen.
Ehe,
Let's
Acha hiyo siku
nikusikize
make that happen.
itokee.
karibu na umuongea Kiingereza kabisa, nasogea Hassan.
Yeah, let's make that happen. Kwa hiyo we are ready. We are ready to fight. We are ready to fight.
Mpunga ukiwa sawa sawa, mambo yanaenda.
Yani nyinyi wasiliani na bwana hapa.
Ehe.
Sio bwana. Akithibitisha hilo, ndoa itafungwa.
Okay.
Ndoa itafungwa.
Na iwapo kama litatokea Huzaifa, iwapo kama litatokea kama anavyosema, ili pambano litakuwa la uzito gani?
Ndio, kwa sababu sio mimi nilimfuata,
Ndio.
yeye ndo ananitafuta sehemu zote na mara zote, inabidi yeye anifuate.
Tuje 69.
Yes,
Unajua hili jambo leo hii limenipa furaha kwa sababu moja, wengi wa watu ambao wako huko imekuwa ni timu ndo zinaongea zaidi, lakini mabondia wenyewe kila mmoja kwa wakati yake ana kijembe chake, sababu kuna kijembe alikipiga Hassan hapa kilikuwa kiboko hapa katikati hapa baada ya pambano.
sana tena.
Wewe ulipata matokeo ukiwa ukumbini au ulikuwa wapi?
Mimi si sharifu, tukiachana na ngumi mimi ni sharifu. Yaani vitu naviona kabla ya kutokea.
Wewe uliona kabla?
Vitu niliviona kabla ya kutokea.
Yeah. Kwa hiyo umeliona lile na lakini ukiondoa hayo Hassan, nyinyi wenyewe ni kama vile watu walivyo huku nje, au kila mmoja anamheshimu mwenzake kwa nafasi yake?
I know Twaha another fight. Kila mtu anamheshimu mtu kwa nafasi yake, lakini sisi sio washikaji wa kupiga story. Lakini ikitokea masuala ya msiba, naweza kumtext bro, pole bwana kwa msiba. Na even mimi nikifiwa, nikipata changamoto naweza kumtext. Hiyo kibinadamu. Lakini hatuna ushikaji wa kupigana simu na nini. Yes. Lakini sio issue. Ni kitu yani kinawezekana. Yani rasmi nasema ni kitu kinawezekana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.